Ni kuwa mwanaume mmoja amepatikana ameuawa na mwili wake kutupwa kando kando mwa barabara katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi. Walioshuhudia tukio hilo wanasema marehemu aliuawa katika mzozo wa kimapenzi baada ya kushiriki burudani na wenzake usiku kucha. Hii hapa taarifa hiyo ya kusikitisha.
Mwendo wa saa 11 asubuhi, mwili wa mwanamume mmoja ambaye ametambuliwa kwa jina Kevo ulipatikana umetupwa katika mojawapo wa vibanda kando kando mwa barabara katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi.
Kuangalia naona huyu mtu hana kiatu. Sasa ikabidi kuanza kufanya nini? Kutafuta watu. Niwaulize, he, huyu mtu nimepita hapa na alikuwa hivi na hivi, na kwa nini saizi tena naona hana kiatu? Kwani kumefanyika nini? So kuanza kuset alarm ndio kuambia wenzangu hivi na hivi, ndio watu wakaanza kujaa.
Kwa mujibu wa Robert Balongo ambaye ni mlinzi katika mtaa huo, mwanzo wa tukio hilo ni mzozo wa kimapenzi kati ya marehemu na mshukiwa ambaye hajatiwa nguvuni, wawili hao wakipigania mwanamke.
So wakati nilisikia ameingia kwa hiyo klabu, nikaingia kwa hiyo klabu, nikavunja mlango, nikatoa wanawake wawili, walikuwa wanawake wawili, nikawaleta nje. Wakati naanza kuwauliza nini imefanyika, nini imefanyika, mmoja akakimbia, nikabaki na mmoja. Huyo mmoja akasema walikuwa na jamaa fulani, nikaenda pale, huyo jamaa pia alikuwa, nikatoa huyo jamaa. Kufika hapo sasa, unajua na mimi ni peke yangu, mimi ndio soja, au jamaa akapotea, ikabaki sasa mwanamke mmoja.
Wenyeji wamekashifu tukio hilo na kusema visa vya utovu wa usalama vimekithiri mno eneo hilo.
Hapa hakuna usalama, hata kama wanawake wakuuza pombe nini, hakuna usalama wa kutosha hapa kwetu Mukuru kwa Njenga. Kama ndugu yetu anaweza kuuliwa hapa saa 11 na wanasema kuna ulinzi wameweka kutosha, hakuna. Hata serikali yetu ya hapa hakuna usalama iko hapa kutosha.
Wakazi wakiomba ulinzi kutoka kwa serikali ili kukomesha matukio kama hayo.
President wetu wa Kenya Hustler, ulisema wewe utasimama na hustler. Sisi ni mahustler. Kwa nini wengine wanaumia? Wengine wanakufa, wanaacha familia zao zikilia, zikiteseka. Tunaomba hata sisi basi usaidizi. Juu ulisema wewe ni hustler, utatusaidia, utachukua hustler. Hata kama ni ile kidogo kidogo yenye utapata, ulisema utasaidia mahustler. Na tukakupatia kiti president. Kwa nini mahustler sasa wasaidiki? Mandugu zetu wanauliwa hivi hivi. Na usalama iko wapi?
It was around 5:30 nikiwa kwa maombi cause kanisa iko around hapa, nikasikia nduru na makelele nje kama mahali kuna vita, na nikatokea nje. Nilipotokea nje nikapata kuna mtu mmoja jamaa alikuwa ameuawa, amewekwa kando kwa kibanda, na tena kulikuwa na msichana mmoja mnyonge, alikuwa mlevi, anakaa njaa, mwenye hana nguvu kabisa, na amepigwa sana na raia, wanataka kumuua wakisema ati alihusika. Ndio nikawaambia wasiue kwanza, sababu hata ukiangalia huyu msichana anakaa tu mnyonge, hakuna mwenye anaweza nyonga.
Henry Tende, Look Up TV.
Naam, kifo cha